Ni kwenye mipaka yote ya shule. Kasi ya uvamizi maeneo ya wazi na taasisi na shule ni mkubwa. Niliwaagiza wakuu wa shule, niwaagiza wakurugenzi, niwaagiza wakuu wa wilaya wasimamie hilo. Shule yetu hii lazima mipaka yake ijulikane,
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla amezindua majengo ya madarasa ya shule ya awali na msingi Buteja iliyopo kata ya Kahama wilaya Ilemela kwa kuweka jiwe la msingi na ameshiriki kupanda miti katika shule hiyo mpya. RC Makalla akatumia fursa hiyo kuzungumza na wananchi, viongozi wa serikali pamoja na uongozi wa shule juu ya umuhimu wa elimu kwa mtoto, kwani ni kitu kisichoondosheka.
kwamba tuchangie upatikanaji wa chakula shuleni ni kwa ajili ya watoto wetu, kwa afya zao, usikivu na ufaulu, kwa faida yako wewe mzazi na mlezi. Kwa hiyo muitikie wito huo. Lakini pia niliagiza kwamba mipaka yote ya shule tuweke beacon kwenye mipaka yote ya shule. Kasi ya uvamizi maeneo ya wazi na taasisi na shule ni mkubwa. Niliwaagiza wakuu wa shule, niwaagiza wakurugenzi, niwaagiza wakuu wa wilaya wasimamie hilo. Shule yetu hii lazima mipaka yake ijulikane. Lakini kila shule kuwepo na kamati za shule, kuwepo na bodi ya shule hai zinazofanya kazi. Lakini mwaagiza wakuu wa wilaya wahakikishe wanafanya mikutano kwa mwaka hata mara mbili au mara moja, kukutana na wadau wa shule, wadau wa elimu, kuongelea mambo mbalimbali ya elimu. Lakini pia niliagiza kwamba motisha itolewe kwa wanaofanya vizuri, wawe walimu, kwamba mnafanya vizuri. Kwa hiyo nimeagiza maagizo 13, hayo nimeyasema baadhi. Kwa hiyo niliona leo pia niyaseme hapa. Nina imani yangu kwamba na nyie kama sehemu ya walezi na wadau mmeelewa kwamba tunajivunia miundombinu hii mizuri, lakini miundombinu wateja wa kwanza ni wanafunzi. Kama ilivyo gerezani, ukijenga gereza wateja wa kwanza ni wafungwa, si ndio? Maana kuna mbunge mmoja miaka ya zamani alikosa ubunge kwa sababu yeye kila akisimama anasema aelezi habari ya, alikuwa mbunge wa Kusini, aelezi habari ya mikorosho, haelezi habari ya chumvi ile inayopatikana pale. Yeye kila akisimama, naomba gereza, naomba gereza, nitatoa shilingi mpaka nipatiwe gereza. Na nyie wazazi, nimeongelea habari ya chakula, utoro, kila kitu. Nataka niwaambie, hakuna urithi mzuri utakaompa mtoto wako kama elimu. Elimu ni asset ni nini? Ambayo haiondosheki, ni mali isiyoondosheka. Kuna siku ukimwachia kiwanja mtoto wako atauza, nyumba atauza. Hivi amepata elimu atauza kichwa chake? Kwa hiyo ni kitu kisichoondosheka, anacho yeye. Na elimu sio lazima upate kazi. Elimu inakupa utambuzi wa kuishi katika mazingira yako na kupambana na changamoto. Kwa hiyo hata kwenye vitabu imeelezwa, zingatia sana kitu elimu. Usimtupe mtu anaitwa elimu. Kwa hiyo tunatarajia watoto hawa waliokaa pale, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wabunge, kuna kila kitu, kuna manesi, kuna mapilot, kila kitu wapo pale. Tuwape haki hiyo, na sisi kama wazazi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu.
Nao baadhi ya viongozi waliohudhuria wameshukuru utekelezaji wa mradi huo wa shule, kwani utaenda kusaidia watoto wa eneo hilo na nje ya eneo hilo. Sambamba na hilo, wamefafanua kwa undani juu ya mgawanyo wa fedha ulivyotumika na jinsi zilivyosaidia kutekeleza mradi huo.
Sina budi kumshukuru Mheshimiwa mbunge, kwa kweli amekuwa msaada Tumekuwa Benet naye kabisa kwa kata ya Kahama. Kwa kweli tunasaidiana naye, lakini komando mkuu kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa wilaya anakuja kila siku Kahama, anatuamsha, anatupa maelekezo na maelekezo yale tunayafuatia. Kwa kweli Mungu amesaidia kupitia kwa mkuu wa wilaya yetu ya Ilemela. Kwa kweli miradi iliyofanyika na yeye amekuwa msaada mkubwa sana. Zaidi ya yote nipende kumshukuru mwalimu mkuu aliyesimamia mradi huu chini ya kamati yake, na kwa kweli namshukuru sana mwalimu mkuu aliyesimamia mradi huu, ametuheshimisha kwa kata ya Kahama. Kwa kweli Kahama tumpongeze. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki.
500 kama ilivyosomwa na mkurugenzi wetu. Katika fedha hii samara yake nafikiri tumeikabidhi mezani. Tumepata shule mbili mpya. Kati ya shule hizo mbili moja wapo ni hii, na tumepata jumla ya vyumba 54. Tuna matundu ya vyoo yapatayo 70, lakini pia tumetengeneza viti na meza zipatazo 90 na 90. Hapa tumealika wananchi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba leo tumekubaliana sisi kama wilaya ifikapo wiki ijayo shule zitakapokuwa zimefunguliwa madarasa haya 54 yaanze kutumika rasmi. Tuliona hatutotenda haki kwa kiongozi wetu wa nchi, kwa Mheshimiwa Rais wetu, kama tutafanya zoezi hili kimya kimya. Ndio maana tuliona tukupe heshima hii kiongozi wetu wa mkoa, tukukabidhi na tutoe neno kwake kama kiongozi tunayemsaidia majukumu ya kutatua na kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwapo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wa wilaya niungane nao kutoa pongezi na shukrani pia kwa rais wetu. Tumetekeleza miradi miaka mitatu mfululizo toka Mheshimiwa Rais ameingia. Awamu ya kwanza 21 tulitekeleza mradi wa Uviko. Mwaka 2022 tumetekeleza mradi mkubwa kwa upande wa sekondari. Na hii ni awamu ya tatu tunatekeleza mradi wa Boost, lakini tunatekeleza mradi wa SEQUIP hapa tunapoendelea. Na katika manispaa yetu kata ya Kiseke pale tumeongezewa shule nyingine ambayo imetokana na jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.